KASACO TV, we make it happen.
Okay bwana, mambo vipi tena? Watazamaji wa KASACO TV, leo mambo ni mwake mwake, mambo ni burudani kama zote. Wakwambia cheko la buko milioni 5,000. Eh bwana, kama unavyomuona mdogo wangu hapa ametupia mavazi fulani vya kwenda amazing sana. Hem, geuka kwanza mdogo wangu watu wakuone. Bango kubwa bwana, tuko mpirani hapa, mdogo wangu ameandika SD. Ni moja kati ya leo nadhani wakikomaa mzee wangu wanajishindia kombe fulani hivi namna fulani tunaondoka nalo sisi kama wana SD. Mdogo wangu vipi hali?
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Uko poa?
Ndiyo.
Na kuona vazi moja hatari sana tirisha, afu mwisho huko umeweka SD. Maana yake ni nani amedesign hii?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Ndio.
Kwa nini udesign hivyo?
Niliona mechi hii ni kali sana ndio maana nimedesign. Ndio.
Hivi kitu gani ulizingatia kabla ya kudesign? Ulizingatia kitu gani?
Hamna kitu. Hakuna.
Sawa. Nani pengine alikupa mfumo wa aina ya kushona nguo za hii, nguo kama hii hapa bana, hem ngoja niunganishe namna gani, vipi nitengeneze kitu kama hichi?
Hamna, nishashona ndio maana nimeshona tena ili ni perform nayo hapa.
Yeah.
Ndio.
Ina maana kabla hii kuna nyingine.
Ndio.
Yeah. So haya mablanketi unayatoa wapi?
Nanunua. Yes.
Yeah?
Nanunua.
Unanunua?
Ndio.
Bei gani ile moja?
3,000.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa kama mita ngapi hiyo design ya kukuenea?
Yaani hapo mimi sipimi. Nashona tu.
Unashona kama size yako hiyo.
Eh.
Sawa. Tuchukue idea sasa ya SD huko nyuma, nani amekupa?
Idea ni mimi mwenyewe tu.
Hebu nyosha kwanza mikono hivyo watu wakuone. We, vazi fulani hivi la kwenda. Kuna hii mitindo sasa hapa ndio kidogo imenitoa moyo. Ya namna gani vipi huku kama kimwiba afu huku kuna kawaida. Ulifikiria nini?
Nifikiria hivyo juu watu waone huko nyuma. Ndio hivyo tu.
Ndio hiyo. Sawa, ulikuwa na imani ya nini leo?
Leo tunapiga Baba Juma sana.
Mnampiga. Afu amelala. Afu unaonaje afu mmempigia kwao kwake?
Yani hapa moyo wake unadunda dunda kama.
Moyo unadunda.
Ndio.
Pengine sasa kuna namna yote unaweza kusema bana kama vipi wamegomboa. Utajisikiaje na ile vazi lako? Au ndio maana umeleta shati nyingine ndani?
Hamna. Wakigomboa tunaenda mapena.
Unaenda mapema.
Na tunapiga tena.
Ina maana hapo inakuwa ni sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mnajipanga kwenye mapena.
Ndio.
Uhakika sasa wa magoli mangapi?
Uhakika ni magoli matatu.
Matatu. Uhakika. Mnaibuka nalo.
Ndio.
Bwana shangwe kama lote, mnacheza timu gani tena?
Chipukizi.
Chipukizi bwana, shangwe kama lote sehemu fulani hivi L3 wanacheza Chipukizi pamoja na SD. Nadhani kwamba leo ndio finali mzee wangu. Leo finali afu SD imejishindia goli moja safi ambalo limeenda kupigwa pale na mshikaji. Kwa nani mnaifunga?
Malipo.
Malipo.
Ndio.
Mwanangu kama hivi ukisikia la pili utajisikiaje? Utajisikiaje kama uko hivi tu usikia la pili hilo hapo limeingia?
Najisikia furaha sana.
Au sio?
Ndio.
Lakini sasa umekosa bodyguard kidogo wa kulinda vazi ile.
Sikutaka.
Ukutaka.
Ndio.
Lakini kuna namna gani vipi ungetaka ungekuja nao?
Hapana, sikutaka juu kuna watu ni mawivu sana.
Wana wivu.
Ndio.
Sawa. Hebu kuna wanaokutazama kama mashabiki zako pengine watavutiwa na vazi hili. Pengine ili mtu alipate linaenda kwa shilingi ngapi?
Hapa ni 15,000.
Kwa kuliuza hapo.
Ndio.
15. Mbona pesa nyingi sana?
Nimetoa gharama nyingi hapa.
Gharama nyingi.
Ndio.
Uzi namna gani ukatakata gharama imeenda.
Ndio.
Bana wanaokutazama unaweza kuambia nini time hii hapa?
Nawaambia tu wasikosi ku subscribe KASACO TV.
KASACO TV, you make it happen. Mimi sema asante sana mdogo wangu kwako, vazi takatifu au sio? Uzito huu hapa. Kawasalimia wana SD kwa kujishindia goli moja. Au pengine atajizaa mengine. Kikamanda, kama unavyoona vazi kubwa, vazi takatifu, mdogo wangu amepigia na kofia. Mimi sema asante sana kwako.
KASACO TV, we make it happen.